Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Shalom. Kwa majina naitwa Monalisa Precious, ni mtoto wa kiroho na Bisanga. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonifanyia. Nilikuwa nipo kazini ila nikafanyiwa figisu figisu na nikamfuata prophet. Prophet akaniambia wewe achana nao, ondoka. The moment nilivyoondoka tu kazini kule, mimi nilikuwa nimesoma procurement na stores. Kwa nilikuwa pale nilikuwa mambo ya stores na procurement. Ile store yangu nilikuwa na store kama 12, na ambapo ni stores, warehouse na warehouses. Wakawa wamevunja, wakaanza kuiba. Wakaiba mara ya kwanza, wakaiba mara ya pili, wakaiba mara ya tatu. Kila mtu akawa anashangaa kwa nini toka huyo aondoke imeibiwa wakati hajawahi kuibiwa hata siku moja. Wakawa wanasema ni kitu gani? Lakini wakaja kuniuliza kwa nini wewe tuko umekaa siku zote hujawahi kuibiwa? Nikasema mimi nilikuwa najikabidhi hizi stores kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Basi nikakaa kama miaka miwili bila kupata kazi. Nikapata kazi nyingine ila sikuipenda. Nikamfuata prophet nikamwambia, dadi nafanya kazi lakini siipendi. Akaniambia usijali utapata kazi. Ikaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akaniambia wewe usijali. Lakini ilipofika tarehe 4 mwezi huu wa 12, nilipigiwa, nilifanya interviews, nikawa naona wananiambia nitakuita, nitakuita. Nikamwambia dadi, akaniambia wewe, siku ya ile ya kufanya 101 nikampa CV zangu, alikuwa anambia, akazishika, akaniambia it is well.
Time for deliverance.
Oh, yeah. Oh, yeah. Set me free, Lord, touch me, heal me. Oh, yeah. I'm here. Don't pass me by.
Testimony continues.
Siku ya tarehe 4 nilipigiwa simu na ma CEOs wenyewe ambao nilikuwa nafanya interviews. Wakaniambia kwamba tunahitaji ufanye kazi, na sikupata kazi moja tu, nilipata kazi mbili double. Ni mimi mwenyewe kuchagua ni wapi kwenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni kazi yake kuchagua tu. Ehe, endelea.
Na alikuwa ananiforce nianze siku hizo sasa, nikamwambia siwezi kufanya nianze mapema kwa sababu kuna sehemu nyingine nafanya lazima niage. Lakini kesho naanza sehemu ambayo nilikuwa nimechagua mimi mwenyewe rasmi.
Siku ya kesho, siku ya Jumatatu.
Siku ya kesho, kwa sababu nilisema nianze January, akaniambia haitowezekana, lazima uanze mwaka huu. Hata kama usipoanza mwaka huu hivi basi uje tu yule uonekane na umesaini mkataba pamoja na sisi tu, tunaamini kwamba wewe ni mfanyakazi wetu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Mchapie Mungu makofi. Hata kama uko mahali hapa umetafuta kazi hujapata, tambua uko mahali sahihi na kazi itakuja kwa wakati wake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hata kama una kazi, pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Haijalishi una vyeti vizuri kiasi gani, siri ipo kwenye uweza wa Mungu, wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uko mahali sahihi kwa wakati sahihi, Mungu atafanya kwa wakati wake. Haleluya.
Pia namshukuru Mungu wakati wa deliverance nikasema mimi Mungu nahitaji kufunguliwa. Usiku nilipokuwa nimelala jana, nililala kwa mida kama ya saa 7 hivi. Sasa nilipokuwa nimelala nikawa na huku nimefunguliwa Emmanuel TV kwa naendelea. Nikawa nimeota kwamba niseme idols zile kama mtu amezifunga hivi kama ya chuma na imenifunga kwenye mikono yangu. Nikaota automatically kama vile naombewa na prophet pamoja na Prophet TB Joshua, zile idols zikaanza kama zimenifunga kwenye chuma kwenye mikono zikaanza kuvunjika zenyewe.
Unamaanisha ni vipingo ni nini?
Yani ile midoli kabisa ile
Mizimu, kama mizimu.
ya chuma ilikuwa imenifunga mikono, moja iko huku nyingine iko huku, lakini baada ya maombezi nikaota zimevunjika zile chuma kabisa hivi.
Haleluya! Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine tunashindwa kumpazia Mungu sauti zetu na kumsifu kwa sababu tunakuwa tu hatujatambua ni kwa kiwango gani Mungu ametutoa. Bwana asifiwe sana. Ehe.
Kwa Kwa hiyo namshukuru Mungu, naamini nimefunguliwa, kwa sababu hata saa nyingine kuja kanisani ilikuwa mzito sana, lakini ninashangaa leo nimekuwa mwepesi zaidi.
Haleluya. Bwana amekuweka huru na wewe umekuwa huru kweli kweli na utaendelea kuwa huru kweli kweli.
Amen.
Zingatia neno la Mungu kila siku, Precious. Hakikisha kwamba ipiti siku bila kusoma na kutafakari neno la Mungu.
Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo tunafanyaje, tunakuwa kiroho kila siku.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Amen. Asante sana Precious.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.